Maybe watuambie what happens or what has happened in their lives, alafu kutoka hapo mimi nitarudi kumalizia. So we start with the boys. Boys, yes. Kelly, breathe in. Breathe in again. Good. Shika sasa. Kuna stress. Yes. Amen. Nafikia.
Praise God. Praise God again. My name is Kelly, and I will just give a brief summary of what we learned in the camp. Okay, on arrival, it was actually challenging because meeting for the first time, not knowing each other, we had to take some time to know each other and cooperate. But all in all, we cooperated. The next day, we started with our lessons, which enabled us to move from childhood to adulthood. Some of the lessons were like journey through life. Hapo tulisoma from when you are born to when you die and what might happen on the way. Tukasoma kuna venye unaweza enda on the way and you lose your focus na unapotea. We also learned some marks of childhood and marks of adulthood. We learned that being an adult is not characterized by your age, but what you can do at that level. Unaweza kuwa we ni adult, but what you are doing, I show that you are a real adult. So things like character play a lot in showing who you are and what you can do. Kuna siku tulifanya fasting. Actually, it was somewhat interesting, but siwezi nikasema ilikuwa interesting kabisa. Ilikuwa challenging somehow. Na through that pia tulifundishwa that unaweza fast, ukifikiria una fast but you are not doing it the right way. Unaweza jinyima chakula, do what you want, but it won't be what you are really intending to do with the fasting. Pia tulienda hiking, we involved in various activities, tukafundishwa na it was a good experience. Thank you.
Thank you. Bwana asifiwe. Now can I have someone from the girls? Breathe in. Shika.
Our dad, Reverend Carrero, our mom, Tabitha Carrero, our pastors, our elders, our mentors, Sunday school teachers, our parents, my fellow teens, and the whole congregation. Praise the Lord. My name is Praise Kanana, and we as the Ropers are glad to be here this morning. ROPES, to start with, stands for Rite of Passage Experiences. The experiences this past week have taught us a lot. Some of these experiences are teamwork, socializing, endurance, the act of sharing, being responsible, and healthy lifestyle. Some of the lessons taught were marks of childhood, mark of adulthood, friendships, and sexual purity. Our bodies are the temples of the Holy Spirit. We also signed an abstinence card. I'm sorry, nimesahau yangu. Nilikuwa niwaonyeshe. We promise to keep ourselves pure. We will say no to sexual immorality. We were also taught on how to handle stress. Another lesson was on being positive. We were told to always look for positivity in every situation. We have also learned to be self-driven and responsible. We also have experienced challenges that have caused us to be creative. This in turn has helped us to learn that we should never give up no matter what. Thank you. So, this is the abstinence card, and it is written, kila mtu alikuwa na sign na jina yake. So, I, Praise Kanana, make a covenant with God, myself, my family, my country, my friends, my future spouse, to keep away from sex until I get into a marriage covenant. After marriage, I commit myself to remain faithful to my partner all my life. I am special and worth waiting for. Titus chapter 2, verse 12 to 14 says, it teaches us to say no to ungodliness. In Psalms chapter 1, we've learned that we should not walk, stand, or sit in the company of mockers. In Psalms chapter 34, we've learned that the Lord is to be exalted at all times. In the book of Joshua chapter 1, we've learned that the book of the law should not depart from our mouth, and we should meditate on it day and night. Also, that no one will stand against us all the days of our lives. To our parents and guardians, thank you very much for your support financially and also through prayers. We do not take this for granted, and we promise to apply all the teachings that we've received throughout the camp. We can attest that the ROPES program is good. We highly recommend for au wengine, like wenye wako grade 8, kila mtu aende ROPES, inasaidia sana. Umesikia? We are the blessed generation, and at this altar we promise the following. We will not walk in step with the wicked. We will not stand in the way that sinners take or sit in the company of mockers. We will always delight in the law of the Lord. We will meditate on his law day and night. And this is in the accordance of Psalms chapter 1, verse 1 to 2. During our Bible exposure, we learned that if we do this, we shall receive the following blessings. We will be like trees planted by streams of water, which yield fruit in season. The Lord will watch over us. Whatever we do will prosper. We pray that it will be to us according to his word. Thank you, and may God bless us all.
Thank you so much. Bwana asifiwe. Amen. Wamewaambia tu brief of what happens, eh? Hiyo ni kidogo tu, but we do a lot. We do a lot. Bwana asifiwe. Can't teach you kadhiria. Bwana asifiwe. But we do a lot. A lot. And when I say a lot, I know personally what I have given them is the best. Anti siweta atia okathiria mno. Bwana asifiwe. But we have given them the best. Ni request wazazi wa hawa watoto wakuje wajoin hawa watoto tu hapa nyuma yao. Faith, you had something? Yes, sorry. Wimbo. Oh, sorry. Wazazi kabla mkuje, kuna wimbo tuko naye na Faith ndiye atatuongoza hiyo kapati. Songa songa mbele.
Aya, Ropers, tusonge mbele one step. Thank you.
Praise God. Praise God again. We as Ropers, we have a song to present to you. Uniongoze kwa huruma zako. Uniongoze kwa huruma zako. Usiponibariki Bila nguvu zako siwezi kwenda. Baba, najua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Oh, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Oh, kwa mkono wako, kwa mkono Bwana kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Oh, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Oh, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Oh, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Oh, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Oh, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Thank you, wonderful. Bwana asifiwe. Sasa nitauliza wazazi wakuje, wazazi wa hao watoto tu wakuje nyuma yao hapa so that we can quickly do what we also need to do quickly. Wazazi, wazazi, wazazi. Wazazi, wazazi, yes, very good. See. Wazazi, kujeni tu wazazi, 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 quickly. Hebu studio nipatie Psalms 139 verse 14. Studio 1, Psalms 139 verse 14. Wazazi, tutatoshea tu, tutatoshea, ingie ingia huko, tutatoshea zote. Very good. Wengine waingie katikati, sawa. Stand behind your daughter or son. Be free too. Be free, be free. Spread kidogo. Hata mpaka hapa kwa madhabahu kidogo, sawa. Yes. Up to the stairs, up to the stairs. Nipe hizo gifts zangu Sila. Okay. Bwana asifiwe. Thank you so much. Wazazi, asanteni kwa kufika. Jambo ya kwanza personally, niwekee hapa tu Sila, usijali. I want to appreciate wazazi. Niseme asanti sana. Asanti mingi kama kuna hiyo asanti mingi. Asanteni sana hata kwa kutuamini na watoto. We indeed pray that the Lord bless you even for that. Thank Asanteni sana kwa kuamini hata programs za kanisa. Thank you for that. Indeed, we can assure you we have given them our best. Tumefanya vizuri, sisi tumewapea the best. In fact, kuna topics ambazo nimeangalia vile zimekuwa covered mwaka huu, nikaona huu mwaka tumeenda very deep, very deep vizuri sana. So nafikiri ndio class yenye imeingia deep than any other, na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Pia niseme jana nikawauliza vijana waniandikie some, waongee na nyinyi through the papers, na all of them waliniandikia of how they appreciate wazazi kwamba hata uliweza kuwalipia, wana appreciate mpaka vile umewatunza mpaka wakafika hapo. Bwana asifiwe. So hata kuna mwingine alisema maybe I have not shown that I appreciate, but get it from me that I appreciate. Bwana asifiwe. So indeed, even from the depth of their hearts, wanashukuru Mungu na wanawashukuru sana hata kwa ile support umewapea, and that is it. Bwana asifiwe. So kwa sasa mimi sina mambo mengi, nataka tu kuwapea some very symbolic gifts zenye tutakumbuka hata miaka ikienda. What's the scripture? Kuna scripture tulikutana tukiongea tukaulizana tutawapea gifts gani? Sisi tunataka kuwapea gift yenye hawatasahau. Bwana asifiwe. Scripture moja yenye ilituguide ni hiyo iko hapo. Psalms 139 verse 14. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Bwana asifiwe. So sisi scripture moja yenye niliona ita cover topics ambazo zimekuwa covered kwa hii program vizuri, itasam hiyo ni hiyo. In simple, I want to affirm you. I want to affirm you that indeed God is good. Indeed you are fully created, fearfully and wonderfully. Sio inaitagwa beauty? Yes, kama I praise you because I am fearfully and wonderfully made. But I have discovered wengi, kuna mtu akitaka kukudiscredit, anaondoa wonderful. Anakuachia gani? Fearfully. Nimesikia mwingine akiambia mwingine hata unaogofya. So huyo ametoa wonderful. Okay? Yes, ametoa wonderful. Lakini sasa Bible inasema you are fearfully and wonderfully made. So you are beautiful. Tell yourself you are beautiful. Say, I am handsome. I'm handsome. I'm saying this because kuna topic mbili nimeona very critical zimekuwa covered on falsehood in religion, false religions. And those are things zenye ziko very prevalent huku. Pia kuna topic imeingia so deep this year ya sexual perversions. Sexual perversions. That is why mulienda hata mbali zaidi mukasaini hata abstinence card. Hii topic mtu akitaka kukumisuse anataka kuguza hayo maneno. Anataka kuguza hayo maneno. Ukiambiwa wewe unajua vile uko smart, hapo ndio unasikia kama moyo ume, okay, you soften, okay? Wewe umeappreciatiwa na mtu ama bado, when someone comes and appreciates you, hapo ndio moyo unaanza kupotelea hapo, okay? If someone comes on the other side, comes and wants to discredit you na kukumaliza, anakuja anaku redefine another definition ambayo si hiyo, okay? You hear words like wewe ni bure, useless, nothing, what? Hapana, those are not your definitions. Your definition is that you're fearfully and wonderfully made. And then the psalmist says, and that one I know fully well, fully well. I want you mukae kama the psalmist. Mseme, hiyo ninajua vizuri. Okay? So that you walk with your self-esteem. When your self-esteem is high, then kuna maneno mingi haitaharibika. But if you allow anything to puncture your self-esteem, hapo ndio utakuwa unatafuta mtu akikwambia amekupenda, then you easily flow like river. Okay? So remember, you are fearfully and wonderfully made. And that, like the psalmist says, I know that fully well. Okay? So hiyo ujue. So his scripture, what I wanted to do, the gifts I will give you today are to affirm your beauty. So that mimi nitawa challenge. And this one maybe even led to a small change. So nitawapea kila, where are the counselors, wanisaidie Leonard, Sila, wapatie kila mtu hizi beads. Kuna mtu ambaye give them these beads na mzazi amvalishe Fei zile ndogo. Kuna wale wako na ile tu mikono ingine kidogo, kuna tuingine tudogo hapa isikae Faith. Na kuna wale wako na ile mikono midogo unaweza wapea hii Sila. The smallest of all, the smallest ni hizi nne. Yes. Mzazi mvalishe, mvalishe hiyo tu. Then utupe Psalms 112 verse 1 and 2. Hiyo ukifanya mkono hivi itaingia vizuri. Nani hajapata? Mkono ukifanya hivi itaingia. Eh? Hapana, kunao hajapata. So hiyo ukimvalisha hiyo, already I want to see your hands in the bangle. Na vile imeandikwa Psalms 112 verse 1 and 2. Yes. Ni kubwa. Psalms 112 verse 1 and 2. Ukistretch inaingia. Nani hajapata? Hiyo amvalishe inaingia. Kunja mkono. Very good. Si ndio hiyo? Iko sawa. Ukistretch itaingia. Sorry, we should not take a lot of time on this. Let me see your hands. Na hiyo bango imeandikwa Psalms 112 verse 1 and 2 or verse 2. Praise the Lord. Blessed is the man who fears the Lord, who finds great delight in his command. Number 2, his children. His children sasa ni nyinyi. Unasikia? Ndio mnaitwa the blessed generation. Bible inasema his children will be mighty in the land. The generation of the upright will be blessed. It is speaking about you. Bwana asifiwe. Sema it is speaking about me. Yes, so we speak greatness to you, and these are the words Rev will pronounce to you, even as tukifika hiyo stage ingine. Let me see your hands. Yes. See, already they look beautiful. Na haijaandikwa tu maneno hivyo, imeandikwa Psalms 112. So those are words to walk with, maneno ya kutembea nayo, maneno ya kukumbuka. These are prophetic words upon your life. Bwana asifiwe. Amen. So hiyo ni ya kila mtu. Then I will give to those who, the sons, the fathers, give them each a belt. Each a belt. These are symbolic gifts zenye kila kijana apewe mshipi. Hiyo mshipi utamtoa ile ako nayo umvalishe hiyo. Boys, chukua mshipi haraka haraka, utamtoa ile mshipi ako naye umvalishe hiyo. Mtoe ile ako nayo umvalishe hiyo ingine haraka haraka. Mtoe ile mshipi ako nayo umvalishe hiyo sasa, hiyo ya ropes.
Shida utafanya na girls. Okay, let me also give the girls, I also want to give the girls a symbolic gift, a leso. Na hii leso, what guided us this year was hii affirmation. So hii ni beauty, for beauty, okay? Na beauty entails everything. So give every lady a leso for beauty. Sitaki mwingine aende kukudefine otherwise. Your definition is in Psalms 139 verse 14. Every lady apewe a leso. So that when vijana wasichana wakichukuliwa picha na leso, watasonga kidogo nyuma, alafu vijana wakuje mbele. So wasichana wawe mbele hapa kidogo. Mama muweke hiyo leso. Na hiyo maneno ya the blessed generation yaonekane. Very good. Hii iko upside down, hii iko upside down. Hii rudi juu. Very good. That's very good. Very good. Hii nataka hii maneno ya blessed generation iwe mbele huku. Hivi sasa. Very good. Very good. Yes. Sasa mimi nataka msikize nikiwaambia hii maneno ndio ukumbuke tu. Hii leso, we are giving you these lesos as a sign of beauty. Okay? Sawa, malizia hiyo tu vizuri. Na si kuna hizo topics mmecover mpaka mkasign tu vitu. Kuna hizo topics mmecover mpaka mkasign makaratasi. Kuna hizo topics mmefundishwa about religions of this world and so many other things. I want to charge you this morning. Niwaambie, this lesson, we give you this lesson as a sign of beauty. Okay? And then I will say these words. Fight for and maintain your beauty, your spiritual beauty. Unasikia? Fight for and maintain your spiritual beauty. Fight for and maintain your sexual beauty. Okay? Usichafuke spiritually. Usichafuke spiritually. Usichafuke sexually. Fight for and maintain your sexual beauty, your spiritual beauty. Okay? And the Lord will bless you for that. Mmemaliza kupiga picha? Someone was taking a photo maybe for that. That is good. So boys now can come mbele kidogo. Boys can come kidogo. I have words with boys. Saa za ibada zimeenda mbali. Boys, nataka kuona hiyo belt kama umefunga. I want to see that. Yes, that way. Very good. Hiyo ni mzuri. Very good. Pinto, sawa. Kelly, sawa. Nim, sawa. Abundance, sawa. So nyinyi mshipi umefungwa na baba. Si unasikia vile imefungwa? Baba amefungua hiyo, akafunga hii ingine. Baba unaweza kuwa nyuma yake hapa. Hii maneno usikie. Mimi nawapea hii mshipi. Listen to my words. Sisi sasa, I give you this belt. Unasikia? As a sign of strength, as a sign of purity, and as a sign of self-control. Self-control? Self-control. No one is permitted to unbuckle it. Mshipi si ya kufungua ovyo ovyo. Keep it buckled and buckled tight. Before you unbuckle it, kabla uifungue, Always think twice and make sure it protects you from sinning against God. Unasikia? Mshipi si ya kufungua ovyo ovyo. Kabla uifungue, think twice and let it protect you from sinning against God. Against God. Amen. Then I have another gift kidogo ya wanaume hapa. Sila, give each of them a mkwaju, a bokora. Hii hata maneno yake sijaandika. Si hata notes, kuna notes, kuna lesson mlifundishwa ikaingia vizuri mpaka nikaambiwa mliambiwa hii hata iandikagwi notes, hii inakaaga kwa kichwa. Si ndio Efi? Kuna notes hata wazazi mkiangalia kuna topic fulani ilikuwa covered, signatures zikawekwa na hiyo ikaisha hivyo, haikuwa hata na notes. Hiyo ni lesson mzuri sana. So mimi nawapea hii mkwaju. Kuna hajapata? Hebu ishike vizuri. Very good. Hii mkwaju sasa, when David, we looked at 1 Kings chapter 2 verse 2. Na David of all things akienda kuaga kabla akufe, maneno yale tu aliambia mwanawe Solomon is that I am about to go to the way of all the earth. Na alimwambia, be strong, be courageous and prove yourself a man. That's why we agreed that manhood is equals to responsibility. Manhood is equals to responsibility. Mama saa ingine unaweza kuta mama amechelewa sokoni na amefika ile kona yenye anaogopanga kupita. Si unajua iko kona mama anaogopa kupita, then anapiga ile simu ya nyumba, niko hapa, muone vile nitakuja. Hapo ndio mwanaume anachukua bokora, anatoka, anaenda anachukua mama, okay, na anarudisha mama nyumbani, ama dada yako mdogo. Unasikia? Those are men, okay? Jioni kabla ulale, Sylvin, unachukua bokora na torch, unazunguka nje kidogo, unaangalia gate imefungwa, hii imefungwa, store imefungwa, then unafunga ile ufunguo ya mwisho, sasa unaenda kulala. Hiyo ni mwanaume. So I charge you to be men na msituangushe, because mkiangusha, msituangushe, because ukijiangusha wewe it becomes too costly na hata unachafua jina ya mwili wa Kristo, because you people are blessed. Okay? Yes, we bless God for that. Mchungaji, Pastor Mary, this one now, so this one now, with ruhusa ya Pastor Mary, this marks now the official ending ya camp. This one marks the graduation. Na pia hii sasa is the transition from Sunday school to teens class. Bwana asifiwe. Pia from grade 9 to senior school ama primary to secondary kama mbeleni. Bwana asifiwe. Na pia from utoto to uzima. Na siku na ile unfinished business tuko nayo ya kesho nyinyi, tutaongea hiyo baadaye, so that we also transition to the other side. Okay? So this one now culminates to a man who is now mature, a lady who is now mature. So walk in that space and the Lord will bless you as you continue trusting on him. Bwana asifiwe. So mchungaji, with all due respect, these are the graduates. Ndio hawa. That is the class now, Pastor. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Mary Karwetha Muriungi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ametupea tukawa na hao watoto kutoka wakiwa watoto wadogo. That's why nimeita mwalimu wao aongee kidogo kidogo sana, dakika moja, on behalf of the Sunday school teachers, and then I'll continue. Welcome.
Bwana asifiwe. Sikujua nitaitwa lakini sikosi maneno. Hao ni watoto ambao tumekuwa nao Sunday school kutoka wakiwa wadogo hadi class ya Handatis. Mimi ndiye nimesimamia hilo darasa la Handatis, na tunashukuru Mungu sana sana kwa sababu mmekuwa watoto watiifu, mmekuwa watoto ambao tumekuwa tukipelekana nao vizuri, na hata saizi mmevuka upande ule mwingine.
Ule msingi ambao tumewawekea, ule msingi ambao tumewawekea, tafadhali tunaomba ya kwamba mtaendelea vivyo hivyo, kama vile mmeambiwa na Joel ya kwamba msituangushe pia sisi walimu kule chini, na tumewapeana officially leo kwa teenagers. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, na tutashukuru zaidi tukiona ya kwamba misingi ambayo tumeiweka inaendelea kujengeka na kujengeka zaidi. Bwana wabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na walimu wengine wengi ambao they have mentored these small young boys and girls. Na tunashukuru sana kwa sababu ya pastor na pastors wengine na wale wengine wote ambao wanaendelea kutuombea pamoja na wazazi wetu. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. I know our day today, this day today, as Sunday school teachers, kuna vile tunaizi tukijua ya kwamba hawa watoto sasa wanavuka kwenda mkononi wa Elder Joel. Hatutakuwa na wao tena in our classes. We say bye. Bwana Yesu asifiwe. In fact, we feel it when we are parting with them, but we are happy. Naona Mukiri pale kuna vile anajihisi, lakini we thank God. They have been good students and we love them. Kuna request walikuwa nayo, kwa so many requests zile walituambia, I want to request only one. Walisema, please parent, do not be comparing us with other siblings or our friends. Tunaelewana hapo? Kiswahili inasema msitucompare na watoto wengine. Yaani msitulinganishe na watoto wengine ambao wako nyumbani kwetu. Labda mimi naweza kuwa number 3, huyu awe number 1. Unamuuliza, huwezi kaa kama Gitonga? Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Waliomba wasiwe compared na watoto hao wengine. Na najua wazazi hiyo tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi naomba kuwajulisha ya kwamba watoto wetu wakitoka from Grace class tunamalizanga na ROPES. Kwa hivyo ujue mzazi ni compulsory mtoto aende ROPES, sio request, kwa sababu hapa ndio tunawapeana kwa madhabahu wawe dedicated wa join kanisa. Hapo tumeelewana. Na ili wao usiwe na shida yoyote, leo tuna Sunday school account na naomba tuwekewe, note it somewhere, lipa mdogo mdogo kutoka siku ya leo, ukipanganisha ya kwamba next year tutakuwa na camp. Tuko sawa? Ili tuweze kununua kila kitu na kufanya kila kitu na hata kila mtoto awe ataweza kuhudhuria camp. Na the same account unaweza weka pesa ya kupeleka mtoto wako camp. Hawana camp tutaenda after this. Ya Sunday school tutaenda November, ya teenagers tutaenda August. Na yote ina gharama. Kwa hivyo ukiweka kwa hiyo pesa mdogo mdogo, utakuja tu na the SMS na tutakubali, na kwa sababu already you have banked in the bank. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na furaha siku ya leo. Hao watoto wamenipromise ya kwamba wao watakuwa the blessed generation. Na wamemsomea a blessed generation vile inapaswa kukaa na vile inapaswa kuendelea. So we are very grateful and we thank God. Sasa nataka kualika pastor wetu. Nataka kualika pastor wetu to hand over washirika na walimu wote mahali wako wasimame. Kama we ni mwalimu wa Sunday school, tunapopeana hao watoto uwalilisi na moyo mzuri na furaha tunapowapeana kuwa members of the church as from today.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Pastor kwa kutupea nafasi ya kuhudumia hawa watoto wetu. Sasa tunajua register za Sunday school, usiweke X. Hao wameenda kabisa. Asante. Bye.
Mary. Thank you. Thank you, Mary. I receive you in Jesus' name. All right. Let me have my wife. Walimu wa Sunday school, jameni, tuwapigie makofi. Walimu wa Sunday school. Walimu wa high schoolers sasa wasimame. Walimu wa high schoolers sasa wasimame. Walimu wa high schoolers tafadhali wasimame mahali wapo. Walimu wa high schoolers. Where are you guys? All right. Here you are. Thank you. May I have my wife say a word and then I conclude.
Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiweni. Mi niko na shukrani sana siku ya leo kuona jinsi Mungu ametenda, maana si kawaida. Ni watoto wengi huko nje hawana mbele, hawana nyuma, lakini hawa wetu taratibu tu, tangu mtoto azaliwe kama yule tulidedicate hapa, ameshikwa mkono na ameelekezwa vizuri. Hatuwezi chukulia hiyo kawaida, tunasema ni kazi imefanyika na tumeona hiyo kazi na hiyo kazi iendelee. Otherwise, Mungu ni mwema, ameniokoa, amenitenda vyema, na tusimamie wokovu, tusimamie utakatifu, manake hiyo tu ndio Mungu anajivunianga, na hiyo tu ndio Mungu anaweza pitia ajivutie watu, ajivutie wana, ajenge kanisa. Kukiwa na any loophole ya dhambi mahali hivi, Roho wa Mungu atoroke, Mungu akasirike, inakuanga ngumu sana. Lakini tukimpendeza Mungu, kila mmoja wetu, tangia mtoto, the teens, the youth, wamama, wazee, turenge kumpendeza Mungu na to seek God with fear and trembling. Ukiwa nyumbani usiseme pastor akuoni, kumbuka Mungu anakuona. Kwa biashara yako, acha kukata mkebe, acha kupimanga ratili. Jua kwamba Mungu anakuona. Katika maisha on daily basis, we tembea na Mungu na tutaendelea kufurahia the glory of God each day of our lives. Tukikuja hapa tunakutana na Mungu na tunaona utukufu wake, na anaenda akitupeleka from one glory to another. Ndiposa unajua the real target of God creating you actually ni kwamba ajifurahishe na wewe na atukuke kukupitia. Kwa hivyo hata hawa watoto wetu nawaambia, mkiendelea na masomo, mfike secondary, mfike campus, hamtaiga tabia ambazo zinaweza mchukiza Mungu, lakini mtatembea na Mungu kila hatua, na Mungu atajitukuza kupitia maisha yako na maisha yangu siku zote za maisha yetu. Haleluya. Asante Pastor, umetuongoza vizuri. Every time you seek God, unatueletea mwelekezo na tumesonga vizuri. Let's appreciate our dad in the house in Jesus' mighty name. Thank you. God bless you.
Thank you. Haya, mimi nataka usiende. Tafadhali, usiende. Bwana asifiwe. Nyinyi blessed generation, pongezi. You have done us proud. Tunajua hiyo camp haikuwagi rahisi. Tunajua kuanza na kumaliza ni lazima hata wewe uwe Kwa sawa. So pongezi kwa kumalizia vizuri. This year, as Joel has put it, is exceptional. Kuna miaka tunatumaga watoto ROPES, ninapigiwa simu katikati. Kuna mtoto hapa anatusumbua. But this year sijapigiwa simu yoyote. Hakuna yoyote katikati yenu amesumbua. Nyote ni wa baraka. No wonder hii jina imewapata, the blessed generation. Mumekuwa wa baraka kwa wale mentors na counselors na walimu wenu. Mmekuwa wa baraka kwa kule mahali ambapo mmekuwa hosted. Mmekuwa wa baraka kwa wale watu ambao wamekuwa wakiwahudumia kwa mambo mbalimbali. Indeed, you are a blessed generation. Ushike hiyo rangi na utembee hiyo na hiyo rangi. Kutoka hapa sasa, wewe tunakutuma katika nyumba ya Mungu, be a blessing. Katika nyumbani kwenu, wewe unaitwa the blessed generation. Be a blessing. Pahali utakapoenda shule, unaenda now grade 10, you decide. Hata ukikuta shule yenu ni ya mang'aa tupu, we uamue, I will be the exceptional one, I will be a blessing. Mimi nitakuwa wa baraka kwa walimu, nitakuwa kwa baraka kwa wasimamizi wa shule, mimi nitakuwa tofauti because wewe unaitwa the blessed generation. Wewe si wa kusumbua walimu, wewe ni wa kubariki walimu. Wewe si wa kusumbua ma headmistresses, principals and others. Wewe ni wa kuwa wa baraka. Wakikumbuka wewe wanasema, I thank God for so and so in grade 10. I thank God for so and so in 10J or 10Y. Unakumbukwa kuwa wa baraka. You belong to the blessed generation. Tulisoma na kijana mmoja. Kila mwalimu akiwa duty, huyo kijana ndio walikuwa wanatafuta, kwa sababu alikuwa mang'aa, anasumbua walimu wa duty, anasumbua walimu wa subjects, anasumbua head principal, anasumbua watchman, anasumbua hata kule jikoni. Kabla hatujatoka lunch, ameshatoka mbele yetu na akachukua sahani mbili. Na hiyo umang'aa hakumaliza akiwa na baraka, alimaliza akiwa na laana. You know, God tells us to choose between blessing and curses. Deuteronomy chapter 30 and verse 15. Choose today blessings, life, or death. So choose blessings. Hata ukikutana na yule mwalimu mbaya zaidi, choose to be a blessing. Ukiwa mama yako atakuwa kama mama yangu. Mama yangu nilipotoka kutahiriwa, alinikaribisha na mwiko nimsongee ugali. Na anajua nimetoka kutahiriwa. Nikauliza mama yangu, kwani haelewi wanaume namna gani? Sasa mimi nikaenda nikasogea yeye ugali nikiwa ninanungunika ndani, lakini machozi ninameza kwa sababu nilikuwa nimeambiwa mtu akiwa mtu mzima haliagi. Sasa ninasikia hapana, lakini nilisaidiwa, nikaambiwa wewe mama yako anaona wewe ni wa baraka, anaona wewe unaweza sogea yeye ugali. Ako na vijana wengi na wasichana. Mama yangu alikuwa na wasichana wawili na vijana wengi. Sasa nikaambiwa ya kwamba kama mama yako anaona ni wewe tu unaweza sogea ugali, kwa nini? Si unaona hiyo ni baraka?
Na kweli kabisa mimi nilichota baraka. Huyu mama ni mshahidi. Wakati mama yangu alikuwa anapumzika hivi, aliniambia wewe ndio utakuwa ukiombea hawa, wewe saidia hawa. Aliniachia baraka. Sababu sikung'ang'ana naye kuanzia hiyo siku. Sasa mimi ningetoka shule kwa sababu najua tu ataniambia chukua mwiko. Ninachukua mwiko kabla hajanipatia mwiko. Decide to be a blessing. Ukipewa kazi zile zinakaa odd, we ni mwanaume, unasikia kama unapewa kazi ambapo ni za kike. Nataka kukuambia kama ni mzazi anakupatia, kwa mzazi hakuna kazi ya kiume na ya kike. Hakuna kazi ya kike ama ya kiume. Unaweza fanya kazi yoyote kwa sababu wewe ni mwana na wewe sasa ni wa baraka. Unaitwa the blessed generation. Be a blessing to your father. Be a blessing to your mother. Be a blessing to your teachers. Be a blessing to your pastors. Be a blessing. Uwe kanisani, wewe pastor anaweza kujua hata wengine wakisherewa, wewe hutachelewa. Anajua hata wengine wakikosa kuja, wewe huwezi kosa kuja. Because you are a what?
Blessed.
You are a what?
A blessed generation.
You are a blessed generation. And therefore you are a blessing. All right? Church yenu ijue ya kwamba we have a blessing. In this church we have a blessing. Ya kwamba tuko na mtoto ambaye tuko na kijana. Tukitaka vijana wengine wasimamiwe, wale ambao wanavuka, tutaendea kijana wa fulani kwa sababu yeye ndiye a blessing. Yeye anakuaga ni wa baraka. Tukitaka msichana wetu apate mtu wa kuiga, tunataka msichana wetu tumpatie mtu wa kuiga, awe ni rafiki yake, atamsaidia. Wanakujia wewe kwa sababu wewe you are what? You are a blessing. You belong to the blessed generation. Sawa sawa. Uwe wa manufaa kwa wazazi wengi, uwe wa manufaa kwa kanisa, uwe wa manufaa pale nyumbani kwenu, uwe wa manufaa pale shuleni utakapoenda abi. Ukienda pahali utaenda shuleni, hata hilo darasa we unakuwa wa manufaa. Hata wanafunzi wengine unakuwa wa manufaa kwao. Unakuwa wa manufaa kwao kwa sababu wewe you belong to the blessed generation. Wewe sasa unaenda kuleta tofauti kuanzia sasa. We are launching you ya kwamba unaenda kuleta tofauti kwa jina la Yesu. Kukupitia wewe tofauti inaingia nyumbani, tofauti inaingia kanisani, tofauti inaingia pale mtaani, because wewe you belong to the blessed generation. Sasa wewe ndiwe tumepokea hapa kwa madhabahu. Kama unaweza iba, uibage kanisani kwenu. Sawa sawa. Kama unaweza cheza vyombo, uchezage vyombo vya kanisa yenu. Sawa sawa. Please, please, Kanana. Kama unaweza asha, ukue asha kule kanisani kwenu. Kama unaweza chochote kile unaweza, unafanya kwa sababu wewe now you belong kwa ile kizazi ya kubariki. Wewe you belong kwa ile kizazi cha kubariki. Wewe ni wa kubariki. Ukikutana na mama mzee kule barabarani, wewe ni wa kumbariki. Unamuuliza church tukusaidie namna gani? Church tukusaidie namna gani? Kwa sababu wewe ni wa kizazi kile cha kubariki. Ukiingia ma3 unaelekea Nairobi, ukienda Alliance ama ukienda Mangu ama ukienda wapi?
Kaka Boys Meru School.
Ama ukienda Meru School, ama ukienda wapi?
Murang'a High.
Ama ukienda Murang'a High, ama ukienda wapi?
Pangani.
Pangani, ama ukienda Pangani, ama ukienda wapi?
Moi Eldoret.
Moi Girls Eldoret, ama ukienda wapi Cynthia?
Starehe Girls.
Starehe Girls. Hallelujah. Hawa wasichana, hawa watu wa the blessed wanaenda mbali. Ama ukienda wapi?
Bishop Gatimu.
Eh?
Bishop Gatimu.
Bishop Gatimu nyumbani kabisa.
Ama ukienda wapi?
St. Mary's Igoji.
St. Mary's Girls Igoji. Ama ukienda wapi?
Bishop Gatimu.
Bishop Gatimu. Bas, ukiingia gari uende ukute mama mzee ama mzee mzee ameingia na mkwajo yake, anatafuta mahali pa kukanyagisha, anakanyagaga na miguu tatu, mbili ilikataa. Anaingia gari na mumejaa, gari imejaa. Sasa wewe si wa kizazi kile cha kuacha mzee achikichwe chuma kwa gari. Wewe ni ya kizazi cha kufanya nini?
Cha kumsongea. Blessed generation.
Blessed generation. Kwa hivyo utafanya nini?
Utamsongea.
Gari imejaa, imejaa kabisa, haina kiti, lakini mzee ameingia. Ni nini utafanya na yeye?
Utamsongea.
Utamsogea, na kama hakuna mahali ya kusogea,
Usimame. Usimame.
Utasimama umpatie kiti, uwe wa baraka, uwe wa baraka. Utasimama wewe, yeye aketi, wewe uwe wa baraka. Mzee atainua kifua chake, iyagu hainuki. Mzee wanainuaga hapa, wanatemea kifua, wanasema mwanangu barikiwa. Sawa sawa, kwa sababu sasa wewe umekuwa wa kizazi cha baraka. Ukikuta mtu anang'ang'ana, unamsaidia. Ukikuta mtu analia, unampolesha, unampolesha. Ukikuta mtu anajaa, kama uko na la kufanya, unalifanya. Because you belong to the blessed generation. Sawa sawa. Kwa hivyo we hautakope kope wale wengine wanafanya namna gani. Tayari wewe umesoma Zaburi 1:1 inasema amebarikiwa mtu yule. Nimekuweka sana.
Hapana.
Sijakuweka sana.
Niko sawa.
Uko sawa? Amebarikiwa mtu yule mrithi ambaye hasima. Catherine ako wapi wa Murage? Kuna Catherine alitufundisha hapa 2007. Amebarikiwa mtu yule ambaye hasimami, hasketi, haenendi na wenye dhambi. Ndio hii Zaburi 1:1. Gideon, ndio hii Zaburi 1:1. Umebarikiwa. Wewe si wa kufuata, si wa kuketi, wewe si wa kuketi, wewe si wa kuenenda, na wewe si wa kusimama na mwenye dhambi. Iko kijana mmoja alitokea kwao. Nyinyi ni born, nyinyi wengi wenu ni wa town, mmezaliwa tu hapa hapa tu town. Ametokea pale mtaani kwao, anakuta vijana wanafuta sigara. Wanafuta sigara. Sasa yeye akawa alikuwa ametumwa. So anawaangalia, anaona, alikuwa anaenda haraka haraka, akaona wanafuta, akaanza kuslow down kidogo. Anaona ni watu wa shule yao na ni watu hata wa klasi yao wanafuta sigara. Aka slow down kidogo. Kitambo kidogo akasimama, akawaangalia, akaona wanafuta. Kitambo kidogo akawakaribia, akaona ai, nani aje hawa wanafuta? Wanafuta na mdomo, inatoka na mapua. Hai, akawakaribia. Finally akaketi na wao. What do you think finally happened?
Alivuta hiyo sigara.
Hata yeye alifuta, kwa sababu huyo mtu hakukuwa amejua yeye ni wa kizazi the blessed generation, ambao hawaenendi, ambao hawasimami na ambao hawaketi na kina nani?
Yes.
Na kuanzia sasa, wewe ukitokea sasa, utakutana na wenye dhambi wengi. Utakutana na wenye dhambi wengi. Wenye dhambi ndio wengi kuliko wasio na dhambi huku dunia. Hii dunia ya Mungu, wenye dhambi ndio wengi kuliko wasio na dhambi. Utakuta wenye dhambi wengi, watu ambao wanataka kudanganya, watu ambao wanafuta vitu vingine, watu ambao wanafanya usinzi, watu ambao wanakiuka ile agano umeagana, ile agano umeandika na ukasign, wanakiuka hiyo, watu ambao Cheza na walimu, watu ambao wanakuwa na sura mbili. Kwa mzazi wanakaa kama ni malaika, lakini wakitoka kwa mzazi ni mang'aa. Sasa utakutana na wengi kama hao. Wengine wao ni your cousins. Wengine wao hata wanaweza kuwa ni your brothers and sisters. Sole asiweko yoyote katikati yao ambaye ako hivyo. Wengine wao wanaweza kuwa ni your distant relatives. Wengine wao ni your neighbors. Wengine wao watakuwa your classmates. Wengine wao watakuwa your college mate. Utakutana na wengi sana. Sasa kwa sababu unaenda hiyo ulimwengu, ndio sababu umetayarishwa na hii. Uliniambia unaitwa nani? Tulionana the first day.
Pravin Gitonga.
Previn Gitonga. Sasa wewe umehamishwa. Na wewe sasa ukikutana na anyone, Previn, popote pale, because ni wengi sana huko nje. Hata kanisani, sio hawa. Sio hawa, lakini hata kuna wengine, kunawezekana kuna wengine wenye dhambi hapa. Sasa hata kanisani wanakuagako. Kwa hivyo hata kanisani si watu wote wa kuenenda na wao, kusimama na wao na kuketi na wao. Alright? Ukitaka kudumisha hii kitu imewekwa juu yako, unaitwa the blessed generation. Wewe si mtu wa kunenda, kusimama, kuketi na yoyote. No, a blessed man. Marks of a blessed man. Number one, a blessed man is known by what he declines, by what he avoids. He avoids the sinners, he avoids the mockers. A blessed man is known by what he avoids. Kuna vitu mingi vya kuavoid kuanzia sasa. Kuna vitu mingi vya kuavoid kuanzia sasa. Because you are a blessed man. Kuna vitu vya kuavoid. Kuna watu wa kuavoid. Kuna joints za kuavoid. Hallelujah. Sasa nimewahubiria ile ujumbe mlikuja nayo ya Psalms 1 na Psalms 112. Na mimi tunawatuma to be a blessing. Hallelujah. Tunawatuma to be a what? A blessing. Na wazazi tunawapa hawa watoto na hiki kizazi. Hiki kizazi kimewekwa wakfu to be a blessing in Jesus name. Na nyinyi kanisa, hiki kizazi mnachokipokea ni kizazi ambacho kimewekwa wakfu to be a blessing in Jesus name. This is a blessed generation in Jesus name. And let nobody tunya you hiyo baraka. Usimame na hiyo, wewe uamue mimi nitakuwa wa baraka. Mimi nimewekwa wakfu kuwa wa baraka. Mimi nimeombewa kuwa wa baraka. Mimi nimebarikiwa niwe wa baraka. Mimi nimefunzwa niwe wa baraka. Mimi nitakuwa baraka. Hata hasira zikipanda unashusha, unainua baraka. Vita ikipanda unashusha, unainua baraka. Wewe umetumwa to be a blessed man, a blessed woman. You are the blessed generation. Hallelujah. Hii mkwajo umepewa, ukaambiwa unaweza pigania mama. Unaweza pigania mama kwa kuro, kwa mbwa ama nyoka. Lakini ukikutana na mtu, hii mkwajo si ya vita. Hii mkwajo ni ya kuambia mtu, wewe tafadhali, wewe. Wanaogopa hata kabla hujagonga wao. Hii si ya ukiwaonyesha hivi, hii imekuwa anointed. Hii ni kama ile fimbo ya Musa ikielekezwa kwa Farao namna hii, Farao mwenyewe anaona ni kumbaya, anaona ni kumbaya. So hautapigana, lakini ukikuta nyoka gonga, ukikuta mbwa gonga, lakini si mbwa ambaye hajafanya makosa. Tunaelewana? Hii ni ya kukusaidia hata ukitokea usiku unasikia hauko peke yako. Number 1, uko na Mungu. Number 2, pia uko na mkwajo. So huwezi ogopa barabarani, huwezi ogopa. Unaweza endea mama sokoni, unaweza endea ndugu zako ama dada zako, unaweza tumwa dukani hata masaa yakiwa yameenda. Hii ni ya kukusaidia to feel you are a man, and this is anointed. Hii ni kama fimbo ya Musa Hii si ya kupigana nayo, hii ni ya kuwakilisha uungu ulio ndani yako, ya kwamba I am a blessed generation. I belong to the blessed generation. Mimi si mtu ya kawaida. Hallelujah. Na Bwana akubariki sana in Jesus name. Amen. Amen. Pigeni makofi sasa. Pigeni makofi, makofi. Alafu mpige magoti ni wabariki. Vijana soga sogeni ndio wasichana wapate mahali ya kupiga magoti. Hapo pigeni magoti nyinyi kwanza. Wasichana wanapiga magoti hapo nyuma. Asanteni, asanteni. Wazee wetu wa kanisa na wachungaji wakuje hapa. We bless this generation in the name of Jesus Christ. We declare the blessing of God over your lives in the name of Jesus. Wachungaji waje, wachungaji na wazee waje, tubariki hiki kizazi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika hata wamama wetu waje ndio tuweze kutoshelea. Hata wamama wetu waje ndio tuweze kuwabariki wote. Hata wamama wetu waje tafadhali. Hata wamama wetu waje tuwabariki kwa jina la Yesu. We are declaring you, you are blessed generation. Hallelujah. Kuanzia sasa mimi nianze kupeagwa story zako. Nipeagwe story zako na dadi wako ama na mu wako. Na niambia ile kijana mlibariki, ile kijana ametubariki sana. Kule alienda shule anachomoka tu na report mzuri, best in discipline, best in cleanliness, best in faith. Kule kwa Christian Union tukitembea shule yenu kuhubiri, wewe ndiwe unatupokea, unatubebea Biblia. Huko shuleni unatubebea Biblia because you belong to the blessed generation. Blessed generation. Kwa jina la Yesu. Please raise your hands to them. Close your eyes. We bless you in Jesus' name. Jehovah God, according to Psalms 112, the Bible says, blessed is the man who fears the Lord and who delights in your commands, that his descendants shall be mighty in the land, and the generation of the upright shall be blessed. And in Psalms 1:1, that blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of the scorner. Dear Lord, you have given us a generation of young men and women, and you have led us in the Spirit, our God, to baptize them and to call them, and our God to ordain them this name, the blessed generation. In the name of our Lord Jesus, we pray as you have led us to call them, may it become their portion in Jesus' name. May they be marked by the blessing of the Lord in the name of our Lord Jesus. May the Spirit of Christ rest upon them in the name of our Lord Jesus Christ. May the Spirit of God who helps us to be a blessing be upon you in Jesus' name. May the grace of our Lord and Savior Jesus rest upon you in the name of Jesus to help you, to guide you, to teach you, to enable you to be a blessed generation in Jesus' name. We call you from this altar a blessed generation. In the name of our Lord Jesus, we revoke any other name that you are given earlier than this. And we declare from today, there is a change. There is a transformation. There is a new beginning. We declare a new beginning in your life in Jesus' name. You shall be a blessing in the name of Jesus. You shall be a blessing in the house of God. You shall be a blessing to the servants of God in Jesus' name. You shall be a blessing to your parents in Jesus' name. You shall be a blessing to your instructors and teachers in Jesus' name. You shall be a blessing in schools and colleges that you will go in Jesus' name. You shall be a blessing in this world of people in the name of our Lord Jesus Christ. You shall be a blessing when you come in and when you go out in the name of our Lord Jesus Christ. We decree and declare you shall be a blessing in Jesus' name. We speak the favor of God over your life. May the Lord our God seal you with his spirit and with his blood and keep you to himself and shield you from the sinners and the mockers And all those who do not walk in the ways of the Lord. May our God shield you when you are in the sight of man and away from the sight of those who know you in the name of our Lord Jesus Christ. May you be blessed spiritually. May you be blessed in good health. May you be blessed with good and sound mind in the name of Jesus. May you be blessed in conduct and character in the name of our Lord Jesus. May you rise like Joseph. May you shine like Esther. May you serve like Deborah. May you go in the order of our Lord and Savior Jesus Christ and be a blessing in every place that you will ever be all the days of your life in the name of our Lord Jesus Christ. May the Lord use you at home. May the Lord use you in church. May the Lord use you in school. May the Lord use you in the congregations of his people. May you become a mighty man in this nation and in this world of nation. May you be a mighty man, a mighty woman that will be recognized among the great, among the blessed. We declare that be your portion in Jesus' name. God, thank you for hearing us, and thank you, dear Lord, for answering us. Let it be to us according to that. In Jesus' name, we pray and we give thanks. Amen. Put your hands together for Jesus and give Jesus a hard clap offering. God bless you. So I receive you on behalf of the Lord God whom I serve. I receive you for Jesus. Now you belong to Jesus. And I receive you on behalf of your pastor. Those of you who don't belong here, you belong somewhere else. I receive you that you are a blessed generation in Jesus' name. So now you go and be a blessing. We commission you to go and be a, go and be a. Nyinyi wazazi wa the blessed generation, keep us informed. Msitunyime habari. Mtuambie your son, your daughter, the blessed generation anaendelea kuwa wa baraka kwetu. Na akikosha kidogo, pia mrejeshe kwa upendo, na ukiona anatuhitaji, we are only a call away. Namba ya Joel mko nayo, namba ya Mary Karwitha mko nayo, yule mchungaji Mary. Namba yangu mkiitaka, sisi hawa nyinyi tunawajua, tunajuana. You can always call on us. We will walk this journey with you until we see this generation being a blessing in Jesus' name. All right? So you guys, I want to see you at the top. All right? I see you at the top. At the top. Tukutane huko Nairobi, ukiwa umemaliza Nairobi University. Tukutane huko ukiwa unafanya kazi State House, ama ukiwa unafanya kazi kwa kampuni nyingine kubwa kubwa. Tukutane at the top, because we have blessed you to go to the tops in Jesus' name. God bless you. Simameni. Very good. Namna hiyo Gideon, mtu anatumia mguu ya tatu kumsaidia kusimama. Alright? Usiachage hii, usiachage hii. Naiweka pale kwa. Sasa nyinyi, I want to release you first. I want to release the pastors and the elders kwanza. May I release the pastors and the elders first? And my wife, may I release you? And God bless you. Then I'll release your parents second. I release your parents. Kaidre, mumewasalimia? Mliwasalimia ama bado hamjawasalimia? Mlisalimiana na wao, si mmewapatia vitu? Mumesalimiana na wao. So hata nyinyi nawapea ruhusa, mnaweza enda na ile ama na hii ingine. God bless you. God bless you. Asante, asante. Pole pole tu. Pole pole tu tembea mpaka mahali ulikuwa umetoka. Mungathia ako hapa. Mungathia Jamlin. Asante Mungathia, karibu sana. Mlikuja na Irene? Ako wapi?
Hayuko hapa? Ala, Irene, hata wewe uko hapa. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Thank you. God bless you. Asanteni sana. Mnaweza keti. Haya. Asanteni sana. Sasa na nyinyi ndio mtaketi pale. Mimi nawasalimia mkiketi sasa. Ukirudi nikikusalimia unaenda. Nikikusalimia unaenda. The Lord bless you. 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 Blessed. Be blessed. Be blessed. Baraka sana. Be blessed. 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 In Jesus' name. Makofi kwa wapi? Asante. Asante. Now.